Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Sasa leo wacha tuongee kuhusu milioni 1 ya Kenya ama around $10,000 zinaweza kufanyia nini Marekani? Je, hiyo ndio mshahara mzuri ya kuearn $10,000, okay? Na hii yote tuna assume we ni mtu mmoja, okay? Una bibi na watoto, we ni mtu mmoja peke yako uko Marekani. So 10,000 utabakishiwa pesa gapi? Sababu I think one thing watu hawajaelewa sana. Yes, tunaongeaga zile pesa unaweza pata Marekani, but sijai waambia ati hizi pesa ama I think watu wengi hamujaelewa hizi pesa unapata. Yes, una earn pesa mingi hata milioni 1 za Kenya, but hizi pesa kuna mahali zinaenda. A majority of hizi pesa kuna mahali zinaenda, so haubakishiwi pesa mingi. So nataka mu get that in your mind. Hata ukisikia mtu ana 200,000 a month ama 500,000 a month, mnasikia about the end product, okay, which is the money. Hamjui the grind behind it. Ninataka muelewe there is a lot of grind behind it kufikisha hata hiyo milioni 1, okay? There is a lot of waking up, kukosa usingizi, graveyard shift, all that. Na after hiyo grind yote, there is still the things you have to pay for Marekani, okay? So I want you guys mu understand hivyo. It's not only the end product ati uko na milioni 1 and now you don't know what to do ama imekuja automatically. You have to work hard for it, okay? So wacha to break down. Umekuja Marekani, it's a dream. Ukiearn pesa, ukiearn 10,000 and over Marekani, you are doing very good. Unaelewa, uko mbele, sababu 10,000 ama 1 million za Kenya, hiyo ni ile level ati even if you earn more than that, it will not make you any happier. I hope mna understand, hata kama pesa ni happiness, ndio? So 10,000. So to assume umenunua nyumba, okay? Hata kama hujanunua nyumba, kama umenunua nyumba ya kitu 100, 190,000, okay, 190,000 to 200,000, your mortgage ambayo lazima ulipe every month for almost those years, umesikizana na company, mortgage yako itakuwa average ya 1500, okay? $1,500 or kitu 150, 160,000 za Kenya. That is kama umenunua nyumba iko around hiyo 197,000, 200,000. Also hii mortgage unalipa inalingana na so many things, but on average mortgage ni itakuwa 1500. Now if you buy a house in an expensive place kama Washington State and you buy a house like 600,000, because the whole area Seattle na all the surrounding suburbs, mtu wangu, is very expensive. Most of the houses, they're 600,000 and over. The Seattle area kupata nyumba iko very very cheap. Iko below 600,000, it's next to impossible, okay? So ka utanunua nyumba 600,000, wale wa Kenya wako Washington State, yeah, unless they came here kitambo sana, nyumba zao, unaelewa, unless maybe they watoke nje ya Seattle kabisa waende na huko, even though hata huko kuna kwa expensive. So you're looking at 600,000, okay? So your mortgage is going to be 3,000 a month, 3,000, 3,500, and there are so many factors zita come into play kama hiyo mortgage itakuwa 3000 ama 3500. Ni obvious kuna factors kama ukiweka more down payment, credit score yako iko poa, italower na upewe interest rate iko very low, italower your payment. But on average 3,000, 300,000, I mean, yes, 3,000 US dollars. So unaona when you have a very expensive house, 3000 inakuliwa. Okay, so your 10,000, the 3000 is already gone. Hiyo ni pesa huoni, that is going to your house for almost all those years utaendelea kulipa. So unaona nyumba ikiwa expensive, you're gonna pay more because the more you earn, pia watu wanataka wa make nini, Wa live in a very expensive house. So unaona hiyo 3000, hiyo ni pesa you're working for a week or 2 weeks only for the mortgage payment, okay? Basa tuna assume kama pia uko single, hujanunua nyumba, we are assuming umechukua ka one bedroom ama two bedroom, which average utapata 1500, especially if unataka kuishi in those good states. Kama unaenda places kama Texas, yeah, you can get away na below 1500 for a one bedroom. But on average Marekani, one bedroom to two bedroom, you're gonna be paying around that amount. 1500, it can go up to 2000, okay? But this tunaweka average figures za 1500 umepata mahali. Huku Seattle, there are some places you get a two bedroom away from Seattle, two bedroom for like 1500 a month, okay? So tuna assume that is how much you're gonna be spending on rent, okay? Then on rent 1500, pia mortgage kama uko na nyumba imecost around 197,000 hapo hivyo 200,000 ikienda below, upper 200,000, na inalingana which state umenunua, okay? So 1500 imeenda if umenunua nyumba cheaper. Kama uko on the expensive side, 3000 imeenda, okay? So then there is the vitu zenye zinatakikana kwa nyumba, okay? Hizi nitazicombine. Kuna gas, kuna stima. Gas Marekani inatumikanga ya kupika ama kuheat maji ya nyumba, ya kupiga shower, okay? Alafu sasa kuna stima, okay? Gas, stima, kuna trash na kuna sewer na kuna maji. So hizo zote nitazicombine into one. On average you're gonna spend around 500 a month, okay? Uju hizo zimeenda 500, zimeenda tu hivo. Na sasa hii haijalishi hata kama ujue the bigger the house you have, the more cost you could heat the house, okay? Which ina increase your utilities, na stima itatumika more sababu nyumba ni kubwa, there is so many rooms, stima zinatumika and all that, okay? But on average your utilities zote ukizicombine, maybe utapata saa zingine gas ni 100, saa zingine stima ni 70, saa zingine ni 200 kulingana na which season, okay? Lakini sitaki kuwachanganya sana. On average all those you gotta spend around 500. Kuna wenye wameweza kuzipusha kitu 300 hivi, but on average you're gonna spend 500, okay? Na pia ita determine kama uko na apartment it might be cheaper. Kama uko na nyumba, yes, you need to heat the whole house, okay? So that can be expensive, especially kama nyumba iko na level mbili, mpaka kuna nyumba ziko na basement, okay? So that increases ile power inatumika kuheat the whole house. Na how efficient pia, kuna vitu zingine zina determine nyumba iko how efficient, okay? Sababu kuna nyumba zilijengwa kitambo, they are not really efficient in, you need a lot of power kuiheat, na ukiheat inapotea sababu insulation haiko poa, okay? So those factors will come into play, but on average $500. So then hiyo ni utilities umelipa. The other thing, the other bill ni kama uko na gari. Naelewa not everybody ataweza kununua gari in cash, especially kama ni gari poa, okay? So mostly watu they'll have to buy gari ya kufinansiwa, okay? So maybe umenunua gari ya 15,000 ama 20,000, 30,000. So na zile payment utalipa will all be determined by your credit score na zile down payment umeweka. But on average expect kupay kitu 3 to 400, okay? 400 kwa gari. Hiyo ni every month until you pay off that car. Then hii gari itahitaji insurance. Being that maybe utakuwa mpya in Marekani, your insurance is gonna be a little bit higher because insurance huku wanaangalia umedrive for how long, when did you get your driver's license, how is your driving record, hizo vitu zote. So insurance expect to pay 200 to 250. So unaona hizo zimeenda 200 to 250 imeenda insurance. Hiyo ingine ni 500, 400 to 500 imeenda kwa car payment, okay? So hizo zinaenda every month, you have to pay them. So mshahara yako ikiingia, this is money that is going away. Hii sio pesa inakaa hapa. So then utakuwa na simu, utakuwa na internet. So probably, lakini internet wacha nimeiweka kwa zile utilities za nyumba, okay? Ndio kwa maana zimekuwa bumped to almost 500 a month, sababu nimecombine hizo vitu zote.
Hizo akina gas, stima, sewer, maji na internet, because utahitaji internet ya nyumba, probably because utaweka cameras as a security and all that, you're gonna need internet, okay? Na kama unafanya fanya kazi kwa computer, maybe unaenda shule, you need internet kwa nyumba, so that's 100. So but nimeziweka pamoja na utilities. So the other one iko separate ni simu. Simu unaweza pata unlimited talk, text and data kulingana na which service provider. There are so many service providers. Nilishawaambia kwa video, enda uone hiyo video ujue how mtu anapatanga simu Marekani and vile service providers wako wangapi na ni how much you're gonna pay. But on average, you're looking at $100, okay, for unlimited talk, text and data, okay? And hiyo bill inaweza ongezeka kama simu umepewa, okay? Umefinance simu, because yes, you can finance a phone huku, unaweza pewa brand new iPhone. Unaweza, wengine wanaziwekea insurance, wengine unaongezea tu pesa ndio ikitokea mpya you are able to upgrade. Unaweza pata hizo ma recent Samsungs, but you gonna have to be wanaongeza apart from the bill ya kulipia hiyo simu, the service ama data, unaongeza hizo pesa kama ni insurance umeiwekea, kama ni hiyo upgrades zinaongezeka, but on average you're gonna spend around $100, okay? Wale watu maisa yani wanapenda kuchapa tu bei bei hivi, unaelewa, kuwa frugal, you're looking at kitu, yeah, $55 for unlimited talk, text and data, okay? That will should you do you good, unless una stream mavitu mingi zinakula data na kufanya mavitu ma video editing kwa simu yako and all that, but on average $100, okay? Then gari, you'll be going to work, so you have to put gas kwa hii gari, okay, ama petroli. Maybe ka unaenda kazi na unarudi home, hauna mashuna kierere mingi, you should be able to spend around $300, which is on the higher end, okay? Kuna watu they even put $100 and they're able to go the whole month because hawana shughuli mingi, kazi haiko mbali, grocery stores ziko mbali, hawana shughuli, wanaenda here and there, okay? So 300 is na hiyo 300 ime include maybe you need an oil change, kitu kama hiyo. So hiyo ni average, hiyo imetosha kama kuweka gari gas. So the other thing, you have to eat, mtu wangu, lazima ukule. So chakula imekuwa expensive za hizi Marekani. I'm telling you, unaingia na 2,000 kwa store, you can't, unatoka na tu vitu tuwili tu, okay? So you're gonna have to fork a lot of money saizi. Everything, mnajua, you guys mnajua venye dunia iko saizi, kuna inflation Marekani, kuna inflation, kuna hata banks zimeanza kufall, kuna bank kubwa ili fall na zingine zinaendelea kufall. So inflation imekuwa mingi, inflation imekuwa mingi, so na vitu zimeanza kupanda, mnaelewa, yani vitu zilianza ile time ya COVID, vitu zilianza ile time ya COVID zinaanza kupanda panda, alafu mnaelewa kuna ile vita inaendelea Russia, unaelewa, hiyo vita pia imefanya vitu zikue, sababu unajua wase wana supplying fertilizer and all that, so farmers pia imewasukuma sukuma, so inabidi wameweka product zao zikiwa so expensive. Kuna makelele za watoto, so zinakuwa so expensive ikikam ni vitu kama hizo za machakula, sababu hiyo fertilizer unaona inakuwa required na farmers ndio waweze kufanya nini, ndio waweze kugrow hizi mimea, lakini kama hazikuji they have to look for other means kuweza ndio kugrow hizi mimea, so inakuwa so expensive. Okay, so food imekuwa so expensive Marekani saa hizi. Watu wako na familia wanaumia. Waulize, ulize wale Wakenya wako na familia. Basi sasa kama uko single, uko kivyako, 500, okay? So utakuwa unaweza kuspend 500, $500 kila mwezi. So tuseme unataka kwenda maraundi hivi, unataka kupewa kamoja kawili, maybe unanunua kakiatu kamoja hivi, okay? Maybe unaenda kabaa unakula out, kawe sio mtu wa kukula sana, utaspend around 200 hivi, unaelewa? Entertainment yani in terms of Kwenda out hivi ka weekend kamoja hivi, ama every weekend unalewa kidogo kidogo, sio sana, okay? Utamaliza pesa zako, so hiyo tunaiwekea kitu 200, okay? Then kuna vitu zingine za nyumba. There are so many other expenses. Unahitaji kununua tissue, unahitaji kununua paper towels, kuna vitu za kuclean toilet, unahitaji maybe kununua sabuni ya kuoga, unahitaji kununua majani au, lakini hiyo iko kwa groceries. So many two expenses tudogo, so huto tunatupea kama 300 hivi, 200, $300, okay? So ukichapa hesabu hizo vitu zote, okay, on one side kama unalipa 1500, hizo expenses zote zita add up, zitakuwa kitu 4,000, okay? On the other side, kama unalipia, uko umenunua hiyo nyumba ya 600,000, unalipia mortgage ya kitu 3,000, okay, utajipata hizo expenses zote zina add up, zinakuja kitu 6K, okay? So 600,000 zimeenda hivyo. So kama una earn 600K na uko on that side umenunua hiyo nyumba, unaona 600K haitakuwa enough. Lakini ukisikia mi nikiwaambia how to earn 600K a month, wewe unaona hiyo 600K, okay, but auoni kwenye inaenda, aubakishiwe anything, okay? Ukisikia mtu ana earn 400K, unaona hakuna kitu unabakishiwa, sababu it's all those, na kuna expenses zingine sijaongeza, kama maybe you need to buy new shoes, or uko na wasee unasaidia home and all that. There are so many things. Maybe umeenda hapo umeruka stop sign, umepewa ticket, maybe gari imeharibika. Unaona hizi expenses zinakuwa mingi. So 10,000, unaona on this one side, kama uko na hii nyumba unalipa mortgage 3,000, ukiadd the other expenses plus mortgage, 10,000, utabakishwa kitu 4,000, sababu all those expenses zitabaki kitu 6K, zitakuwa 6K. On the other side, huu mtu mwingine wa 1500 hajachukua nyumba very expensive, 1500 in terms of mortgage ama rent yenye analipa, unaona atakuwa amespend almost 4K, so atabakishiwa 6K. So ukiearn 10K ama 1 million Marekani, you are doing good. You will have those, unaona huu mmoja anaachiwa 6K, huu mwingine anaachiwa 4K. So si unaona it's very good. Unaachiwa, alafu sasa kuna lingana, kuna watu their lifestyle is so expensive. Okay, jo kuna mtu atasema, "Oh, Mshamba Marekani 10,000 ni nini? That is small money." Utawaona kwa comment watasema, "Oh, that is small money, that is chicken feed money." Ni kwa sababu yeye their nini is very high, their lifestyle is so high, okay? So hao wana maybe over 10K, their lifestyle is not so high, okay? Ama wako na mabiashara na una earn more than that, but the money is going towards the business, because you can also earn over 5 million za mtaani, but unapata like 20 million is going to the business, okay? So this is on average. Ukiearn 10K Marekani na tuseme unaishi those expensive state, you're not living in Boston ama Seattle ama, unaelewa, LA, you're not living in those, ama Denver, Colorado, you're not living in those expensive places. Ukiearn 10K and unaishi kama Texas, Missouri, Mississippi, Oklahoma, Alabama, Ohio, Arizona, those places, Tennessee, Kentucky, those states, the cost of living is not so high, especially if you're not living in the city. Unaishi huko away from the city. So 10K you can be living like a king, okay? So that is how much 10K itakusukuma. So unaona hapa hata on the other side, hata msee akaearn 5K, unaelewa, na ana expenses zingine kama za kupea wasee mtaani. So unaona huo msee they are able kujibakishia kama 1,000, okay? So wanaweza kujibakishia kama ka 1,000 hivi. So kama ana earn 5K, so na kama msee ana earn kitu kama 10K hivi, ataweza kujibakishia. So tuseme huu msee wa ako na mortgage, huyu msee ana earn pesa mingi mingi, anatumia 6K, okay, na ako na mortgage ya 3,000, So huu msee kama ana 7 ama 8K, so si unaona at least atakuwa na extra 1000 ama 2000. Huu msee wa 4K na yeye kama ana kitu 5K ama 6K, unaona atabaki ako na tu pesa tuzuri tuzuri, okay? Atabaki extra. That means kama na hizo ni zile expenses ana spend Marekani. So unaweza kuwa comfortable ukiearn 5K Marekani, okay? Pia hii budget, kama hizi expenses zote unaona zimecome 4K, unaweza zikatakata, unaweza kata 500 hapa, unaweza kata 200 hapa. So tuseme kama ni hiyo 1500 on a two bedroom, unaweza kata kama 500. So unaweza kata 500 on nini on rent. So tuseme unalipa 1500, maybe umepata roommate, unaona? So umekata na nusu, maybe analipa 750 na yeye 750, unaona umeka 750 in your pocket, okay? Unaweza pata kagari ambayo sio expensive, okay? Inakata the car payments, okay? Hizi utilities ukiwa na roommates unaona mtashare. So hata 4K unaweza manage, hata 3K unaweza manage kuishi poa Marekani. But sasa utaanza kuishi on a budget. But ukiearn 10K you are doing good. Average Marekani wanapeleka 7K hapo, 5K, 7K, wengi hata wanapeleka 3K. But 10K, mtu wangu, you are living good. Uko amongst wale watu Marekani wanapata mapesa mzuri. So 10K hizo ndio pesa utabakishiwa, okay? So 10K ni pesa mingi, pesa mingi, na juu ya hizo factor zote. Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Kama una maswali, hebu niulize, nitakujibu.